Ya Wakenya wote, kwa niaba ya wasanii wote duniani, mimi kama Kuka Josse tunakuja na kuomboleza pamoja na familia, kuambia poleni sana kwa pigo kubwa kwa kumpoteza kiongozi wetu mkuu Papa Raila Amolo Odinga, Prime Minister wetu, mtengenezaji wa katiba. Tutakukumbuka kwa haki ya Wakenya wote pamoja na kote duniani tunakutambua. Pole sana, pole sana kwa familia, pole sana Kenya, pole sana hata majirani zetu wanatusaidia kuomboleza. Papa, pole kabisa, umetuacha na pengo kubwa. Najua kwamba inatuuma, lakini hatuna uwezo. Ila tu tutakukumbuka kwa wema umetutendea, umeleta haki, haki yote ya Wakenya na kote duniani tumejifunza kutoka kwako. Papa Raila Amolo Odinga, inatuuma sana, tunalia sana. Familia tuko pamoja, tutasimama na nyinyi na tukusaidiana kuomboleza kwa wakati huu mgumu. Papa, tunakuomba tu yale yote Mungu wangu yenye Mungu wangu ulikuwa umepanga kwa ajili ya Papa. Ametusaidia, katiba ameleta, haki ameleta, ametusaidia watetezi wa wanyonge wote wamepata haki. Papa, tunasema tu pole, tunalia, tukiomboleza. Tunasema tu Papa, tutapata wapi mtu kama wewe Papa? Hii pengo umetuachia ni kubwa Papa. Hatujui tutatoa wapi mwingine kama wewe. Papa, hata sina nguvu ya kuongea, hata sina nguvu ya kulia, ila tu Papa nimechanganyikiwa. Kwa niaba ya wasanii wote, sisi kama Kuka Josse Organization tunalia pamoja na familia na Kenya, tukiwa pote pamoja, tunasema tu pole kwa pigo kubwa, pole kwa jamii, pole pole pole. Papa, umetuacha, umetuachia huzuni. Tumetanda kote duniani, tunalia tu, hatujui tunafanya nini. Tungekuwa na uwezo Papa, tungekuamsha utuambie tu neno moja la mwisho Papa. Papa umetuacha. Papa, hata tuna maneno ya kuongea.